Yote. HIV pamoja na ukimwi ni jina mpendwa, lakini tunalo jina jioni ya leo ambayo iko juu ya majina mengine yote.
Hallelujah. Amen.
Umaskini pamoja na uchawi na uganga na hizo mairisi ni jina. Tunalo jina jioni ya leo ambayo liko juu ya majina mengine yote.
Hallelujah.
Jioni wakati mmoja kama huu kukawa na mvua kidogo kama vile maonyesho jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nahubiri maeneo yale ya Luhaha, na kulikuwa na mama alikuwa na uvimbe mkubwa sana, alikuwa na breast cancer, uvimbe mkubwa sana, alikuja kwa mkutano kama vile ulivyo mahali hapa.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya kuleta ujumbe, wakati wa maombi kama vile naenda kwenda kuomba, uvimbe huo ilipotea instantly machoni pa watu.
Hallelujah.
Huyo Yesu yuko mahali hapa jioni ya leo.
Amen.
Nina habari njema jioni ya leo.
Hallelujah.
Popote unapotusikiza kwa biashara yako, popote unapotusikiza kwa nyumba yako, popote unapotusikiza hata barabarani, Mungu ameandaa mkutano kwa ajili yako.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo ni jina lililo juu ya jina mengine yote.
Hallelujah.
Majina yamekuja makubwa ya kuogopesha, ya kuheshimiwa, lakini yalipita na yakasahauliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina yalitokea tofauti tofauti ya ufalme. Majina yalikuja makubwa makubwa ya magonjwa.
Hallelujah.
Majina yalikuja tofauti tofauti ya watu ambao walifanya mabaya, wengine walifanya mazuri. Lakini yale majina yote wapendwa, hata haiwezi tisha malaria, hata haiwezi tisha homa, hata haiwezi tisha kitu.
Hallelujah. Hallelujah.
Lakini ina jina jioni ya leo ambalo linapotajwa, kuzimu linajua inatajwa nini, majina yanajua inatajwa nini.
Mm. Hallelujah.
Jina ambalo linapotajwa, mapepo yanajua inatajwa nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuna jina jioni ya leo mpendwa.
Hallelujah.
Yesu Kristo ni jina lililo juu ya majina mengine yote. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni jina gani ambayo inaweza kuwa inakutisha. Haijalishi ni jina gani ambayo inaweza kuwa imekalia baraka zako.
Hallelujah.
Haijalishi ni jina gani na kuongelesha kwamba wewe ni kitu bure. Nimeleta jina jioni ya leo.
Hallelujah.
Yesu Kristo ni jina lililo juu ya majina mengine yote.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akasema hivi wapendwa, kwenye Injili ya Yohana mlango wa 14 pamoja na mlango wa 16, akasema hata sasa mjaomba, ombeni lolote mnalotaka kwa jina langu na mtapewa.
Amen.
Kwenye hilo jina mpendwa, watu wanapokea jawabu ya kile wanaomba.
Hallelujah.
Tuna jina jioni ya leo mpendwa, jina ambalo limeheshimiwa kila mahali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo ni jina ambalo liko juu ya majina mengine yote.
Hallelujah.
Biblia inasema hivi kwenye Wafilipi ambao nimesoma mlango wa 2 mstari mdogo ni wa 8 hadi mstari ule wapendwa, mstari wa 8 hadi ule mstari wa 10, ya kwamba hivi, ya kwamba ingawa alikuwa kiwango moja na Mungu, lakini alijinyenyekeza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa na kiwango moja na Mungu, lakini alijinyenyekeza na akachukua umbo na sura la mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaja duniani, akaingia ndani ya tumbo ya mama moja bikira anaitwa Mariamu, akakaa mahali pale kwa miezi 9, baadaye akatokea mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya kutokea akawa na wanadamu kwa miaka 33.
Amen.
Baadaye akafa kifo cha aibu. Wanadamu wakafikiria kwamba wameweza, wakafikiria kwamba wamemnyamazisha.
Hallelujah.
Shetani akafikiria kwamba amenyamazisha Injili, ya kwamba amenyamazisha mwana wa Mungu. Kumbe hakuwa anajua kwamba Yesu alikuja kwa kusudi la Mungu, na kila hatua alikuwa anapigia, alikuwa anapitia ilikuwa ni kwa ajili ya kutimiza kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alijinyenyekeza, akafa kifo cha aibu, akaenda mpaka kule kuzimuni. Siku ya tatu wapenda, akafufuka, kaburi ikabaki wazi. Kile kinatupatia ujasiri ya kuhubiri Injili ni kwamba waanzilishi wa dini zingine zote ulimwenguni kote, kuanzia kwa zile za Wahindi, kuanzia kwa zile za Waarabu, kuanzia kwa zile za Waafrika, walikufa na wako makaburini mpaka leo hii.
Hallelujah. Hallelujah.
Lakini ni huyu peke yake alionja mauti na siku ya tatu ukarudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana akampa jina lililo juu ya majina mengine yote.
Hallelujah.
Jina hilo limeheshimiwa mbinguni, jina hilo limeheshimiwa duniani, jina hilo limeheshimiwa hata chini ya ardhi. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu Kristo, jina lililo juu ya majina mengine yote. Daudi akamwambia Goliath ya kwamba unanikujia na mishale na mikuki, lakini mimi nakukujia kwa jina, na kwenye jina hilo leo hii utapeana mikononi mwangu.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Tuna jina wapendwa. Biblia inasema kwamba jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki wanalikimbilia na wanakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It doesn't matter whatever you're going through, na kile umekuwa ukipitia na kile shetani anakunengenezea na kuzungumzia, tuna jina jioni ya leo ya kwamba Yesu Kristo ni jina lililo juu ya majina mengine yote.
Amen.
Haijalishi kile shetani amefanya katika maisha yako, lakini jioni ya leo tuna jina mahali penye tunaweza kimbilia. Tuna jina ambalo limebeba matumaini. Tuna jina mahali penye jina ambayo inainua watu ambao walisahauliwa. Tuna jina ambayo inafanya mambo ambayo inapita kawaida ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo ni jina. Wakati mmoja kule Naivasha, mama mmoja alikuwa ni Mkisii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa ameoleka na kawa amekaa na bwana yake kwa miaka 10 na hajapata mtoto. Baadaye akaja akaniambia siku moja kanisani ya kwamba mimi nimeoleka na nimekaa na mume wangu kwa miaka 10 hatujapata mtoto. Na kuna siri sijawahi ambia mume wangu ya kwamba kuna wakati niligonjeka mimi nikaenda hospitalini yetu hiyo Naivasha, nikatolewa tumbo la uzazi. Kwa hivyo mimi sina tumbo la uzazi na kwa siwezi kupata mtoto. Na sijawahi ambia mume wangu hilo siri, kwa sababu najua nikimwambia mume wangu hilo siri atanifukuza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akaniambia kilio cha moyo wangu mimi ni kwamba Mungu kama atanisaidia nipate mtoto. Lakini kulingana na uwezo wa wanadamu, vile nilitolewa tumbo la uzazi, najua siwezi pata mtoto.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamwambia hivi, kisichowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa Mungu.
Amen.
Kwenye jina hilo wapendwa, kazi ya uumbaji bado inaendelea. Kwenye jina hilo mpendwa, yale mambo ambayo yanaonekana yameshindikana wanadamu yanawezekana mpendwa. Huyu dada nikamwambia tunaenda kuomba Mungu kwa ajili ya mtoto. Na akaniuliza na tumbo la uzazi itapatikana wapi? Sasa zilitolewa zote mawili. Nikamwambia mahali penye zilitoka, Mungu aliyeziweka ndani ya tumbo la uzazi wako, kule bado kuna zingine. Na kazi ya uumbaji bado inaendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijakamilika mpendwa, hadi Bwana akamilishane na wewe.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na aliye na neno la mwisho juu yako mpendwa, sio mwanadamu, sio daktari, sio mganga, sio nabii wa uongo. Aliye na neno la mwisho juu ya maisha yako ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na nasema hivi, ninajua mawazo ninayowaza juu yako mwanangu ni mawazo mazuri wala si mabaya, ya kupatia kesho iliyo na tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo ni jina lililo juu ya majina mengine yote. Haijalishi ni jina gani la kutisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mama akaniambia, na sasa hata tunapoomba itakuwaje? Kwa sababu tumbo la uzazi nilitolewa na nilitolewa hapo hospitali. Nikamwambia Mungu anaweza kuumba. Tukaomba. Baada ya miezi 4, mwezi wa kwanza ikapita, wa pili ikapita, wa tatu ikapita, haoni hali yao kama wadada, kama wamama. Akaamua kwenda kwa hospitali. Alipoenda kwa hospitali akapimwa na akaambiwa ni mjamzito. Na akamwambia daktari, mimi kuna wakati nilikuwa nakuja hapa. Na akamuuliza jina lako ni nani? Na akamwambia leta hata kitambulisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya kuleta kitambulisho, akaiangalia document zake. Na akasema huyu alitolewa tumbo la uzazi. Huyu alitolewa tumbo la uzazi. Akasema ndio mimi. Ulitolewa tumbo la uzazi eh. Tena huwezi kuwa mjamzito kama ulitolewa tumbo la uzazi. Na akasema si nilipima nikapata mimi ni mjamzito. Hauwezi, ulitolewa tumbo la mzito, tumbo la uzazi. Akarudia kupima. Na akaona daktari anajiuliza nini hii kitu inanichanganya inakuwaje? Akamuuliza umepata? Akasema waacha kwanza, wewe huwezi kuwa mjamzito. Akaenda akaleta madaktari wengine wawili, wakawa watatu. Na akasikia akiambia wale madaktari wengine, kesi ya huyu dada inanichanganya. Huyu alitolewa tumbo la uzazi. Ni tena ni mjamzito, nini mbaya? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Madaktari wakasema kwamba rudia kupima. Na aliporudia kupima akapatikana mjamzito, akasema pana afanyiwe scanning. Kufanyiwa scanning, cha ajabu wapendwa, Zile mifuko miwili za mtoto kubeba mtoto yalikuwa ndani.
Hallelujah.
Kile Mungu anaweza fanya ni Mungu mwenyewe anaweza fanya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuna jina jioni ya leo ambayo inaweza kila kitu. Haijalishi kile unapitia, tuna jina mpendwa ambayo inaweza kila kitu.
Amen.
Ninaongea na wewe ambao unasikia kwa biashara yako, na licha kuwa labda uko na pesa, lakini kuna mambo kadha wa kadha umekata tamaa. Unaonekana machoni pa watu unaendelea vizuri, lakini kilio ulicho nacho mama yangu, kilio ulicho nacho ndugu yangu, kilio ulicho nacho ni wewe mwenyewe unajua. Vile unavyonyongwa wakati usiku, vile unavyokosa usingizi, vile baada ya kutumia hizo majini kutafuta utajiri yamekugeukia. Uliwapatia mtoto hawajatosheka, ukapia nyingine hujatosheka, ukapia na bibi hujatosheka. Kuna suluhisho jioni ya leo, kimbilia Bwana.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo ni jina lililojuu majina mengine yote, na hata vile linavyotajwa mahali hapa, wakubwa na mapepo kwenye anga, mapepo ardhini, mapepo kwa maboma, mapepo kwa biashara, yanaanza kutetemeka kwa sababu anajua ni nani inatajwa.
Hallelujah.
Yesu Kristo ni jina lililojuu majina mengine yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi kile shetani alikuwa amepanga, tuna jina jioni ya leo wapendwa, jina ambalo limaliza Goliath. Tuna jina jioni ya leo wapendwa, ambao tunaweza kimbilia. Tuna jina jioni ya leo. Petero na Yohana kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 3 wakiwa wanaelekea hekaluni kuomba, ilikuwa saa 9 mchana. Biblia inasema hivi, kulikuwa na kiwete alikuwa anawekwa mlangoni mwa kanisa. Ile kanisa lilikuwa inaitwa Mzuri, akiombaomba watu, wakiona watu waliingia kwenye hekalu, naomba mnisaidie, mnisaidie, mnisaidie. Alipoona Petero na Yohana akawakodolea macho. Bwana Yesu asifiwe. Petero na Yohana akamwambia hivi, tutazame tuangalie vizuri. Akawakodolea macho, akasema fedha na dhahabu hatuna, lakini kwa kile tulicho nacho kwa jina la Bwana twakupa, inuka utembee.
Hallelujah.
Jina, tuna jina jioni ya leo, jina ambayo inaunganisha mifupa ambayo zilivunjika, jina wapendwa, inayofanya mambo inayopita kawaida.
Yes. Hallelujah.
Tuna jina jioni ya leo kwa wale wamepoteza matumaini. Tuna jina mpendwa ambayo inainua watu kutoka mavumbini na kuketisha na wafalme. Tuna jina wapendwa ambayo inabadilisha historia ya boma, ambayo inabadilisha historia ya kijiji, ambayo inabadilisha historia ya familia, ambayo inabadilisha historia ya mtu jioni ya leo. Tuna jina. Yesu Kristo ni jina. Bwana Yesu asifiwe, ambayo limeheshimiwa mbinguni. Jina hilo limeheshimiwa mbinguni.
Hallelujah.
Jina hilo limeheshimiwa duniani. Jina hilo limeheshimiwa mpaka kuzimu.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo ni jina. Tuna jina jioni ya leo wapendwa.
Hallelujah.
Ni nini unapitia mpendwa? Ni kitu gani shetani anakuhangaisha nacho?
Hallelujah.
Anakupepeta kama mpira upande hii upande hii. Nimekuja nikutie moyo jioni ya leo ya kwamba kwa kile unapitia Yesu Kristo yuko. Alisema sitawaacha kama yatima, nitawatumia msaidizi. Na yeye mwenyewe akasema niko pamoja nanyi mpaka mwisho wa dahari.
Hallelujah.
Hauko peke yako mpendwa.
Amen.
Tuna jina jioni ya leo, jina ambayo inaweza kila kitu wapendwa, jina ambayo inafungua magereza, jina ambao hakuna kile kinasindikania kwenye hilo jina.
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo ni jina. Tunapojiandaa kwa ajili ya kuabudu Bwana jioni ya leo, ni nini shetani amekufunga nacho? Ni magonjwa aina gani shetani amekufunga nacho? Ni hali gani shetani amekufunga nacho? Bwana Yesu asifiwe. Tuna jina ambayo inashinda majina yote. Wakati fulani nikiwa kule Naivasha kanisani, nikiwa nimetulia kanisani, nikaona wapendwa wameingia wawili Mauria wakiwa wamevaa buibui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nikafikiria labda wamepotea, hawajajua ni kanisa. Nikageuka hivi na Biblia ukaniona. Nikafikiria kama wako wanafikiria ni kanisa, basi wameona Biblia. Nikawasalimu then nikatulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaniambia, pastor, sisi iko mtu wetu mgonjwa. Tulisema kwamba tukuje tukwambie ukiwa na nafasi kwingine ukuje umuombee. Nikamwambia hata sasa niko na nafasi kwa sababu nimegundua wamejua ni kanisa. Wamejua wamekimbilia Bwana. Ile ni jina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, tuna jina.
Hallelujah.
Jina, jina, tuna jina.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuna jina wapendwa, ambaye inasimamisha laana, ambaye inasimamisha uganga.
Kweli. Amen. Hallelujah.
Tuna jina ambaye tuogopi chochote, kwa sababu tuenende kwa nguvu zetu, tuenende kwa hilo jina.
Amen. Hallelujah. Amen.
Tuna jina ambayo lilipa gharama, jina ambayo lilipitia mpaka kaburini.
Hallelujah.
Wapendwa, tuna jina ambayo inaweza kila kitu.
Hallelujah. Amen.
Nikamwambia tuendeni hata sasa hivi. Tulipoanza kutoka hivi, nikamwambia na wenzenu wakisikia mmekuja kunichukua, sinaweza shida. Akasema hapana, hata mume wangu ndio huwa anasoma hapa sala ile unasikia usiku, asubuhi na mchana. Ndio amesema ita tu Kristo kuja wamuombee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukaamua twende tumuombee. Mimi nikiwa tunaelekea tukafika pale. Mpendwa, mtu anafika mwisho. Mgonjwa alikuwa amefika mwisho, amejipima na kitanda na amefunikwa na blanketi. Hadi ukifika huwezi jua kuna mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba hakuna jina nyingine lililopewa wanadamu ambalo linalopasa kuokoka isipokuwa lile jina. Ni jina hili peke yake. Ni jina, hata na wengine hao wanajua. Jina ambalo limeheshimiwa kila mahali ni jina la Yesu Kristo peke yake. Hapa nimebeba wokovu, hapa nimebeba ukombozi, hapa nimebeba kila kitu.
Hallelujah. Mm.
Haya mengine ni ya muda tu, yatakuja inamia hili jina.
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukaingia kwenye ile nyumba, nikauliza na ugonjwa wake ni gani? Ugonjwa wa huyo mgonjwa ni gani? Kwa sababu sijui mgonjwa mwenyewe kwa wapi. Ugonjwa wake ni gani? Wakaniambia amekufa. Kuna siku alikufa akamaliza 30 minutes, tena akarudi. Siku nyingine akamaliza 1 hour. Siku nyingine akamaliza karibu 2 hours. Akasema mshawahi kufa mara tatu. Na hata sasa hivi tumekuja kukuita, amemaliza siku 10 hajawahi kula chochote.
Hallelujah.
Nikauliza na ugonjwa wake ni gani? Wakaniambia ugonjwa wake ni TB, lakini TB yenyewe imeharibika. Mgonjwa akafungua kichwa, kumbe alikuwa amelala mahali penye inaonekana imetandikwa ile kitu. Akafungua kichwa, ni skeleton ya mtu. Akasema pastor, pastor, sio TB ni ukimwi.
Hallelujah.
Tuna jina wapendwa.
Amen.
Ninaongea na wewe unanisikiza popote unasikiza. Tuna jina. Injili ambayo tumekuja kuleta mahali hapa imebeba wokovu wa mtu, imebeba uponyaji wa mtu, imebeba ukombozi wa mtu.
Hallelujah.
Injili ambayo tumekuja kuleta mahali hapa, nani ajuae?
Hallelujah.
Imebeba historia ya mtu, imebeba ushuhuda wa mtu.
Hallelujah.
Hatuhubiri kwa sababu wengine wanahubiri.
Mm.
Petero anasema kwamba tulishuhudia mambo haya, tulishuhudia nguvu hizi, tuliziona na macho, sio kuongea, tunaongea tu, sio tu hadithi za kizee.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Inawezekana kupitia kwa ile jina.
Hallelujah.
Dada yangu, inawezekana kupitia kwa ile jina.
Hallelujah.
Ndugu yangu, inawezekana kupitia kwa ile jina.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mgonjwa akafungua kichwa na akasema, pastor, pastor, sio TB, ni ukimwi.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuna jina. Jioni leo tuna jina.
Hallelujah.
Tunajivunia jina hili. Tuna ujasiri na hili jina. Jina ambayo haijawahi fail mtu.
Hallelujah.
Jina hili wapendwa, limetosha kwa hali yoyote.
Mm. Hallelujah.
Nikamuuliza, nikaamka nikaenda mahali penye mgonjwa alikuwa. Dada wetu alikuwa amefika mwisho, amegonga mwamba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamuuliza, unaamini kwenye huyu Yesu ambaye nimekuja kukuombea? Akasema, pastor, mimi naamini yote. Naamini yote vile unavyosema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaomba, na baada ya kuomba kitambo niulize mgonjwa unasikiaje? Skeleton ya mtu ilishomoka nje mbio mbio, kama ameinua mkono akasema, pastor, nimepona. Nimepona. Akaenda mpaka nje akazunguka karudi. Dakika moja walijazana pale wakasema, angalia kile kitu kinafanya hapa.
Hallelujah.
Kile Mungu anaweza fanya ni yeye mwenyewe anaweza fanya.
Amen.
Na tunapoitisha Mungu hataki kujua shetani alisema nini, madaktari walisema nini, mawazo yake inakwambia nini, wanadamu wanasema nini.
Hallelujah.
Mungu anaweza kubadilisha hali vile ilivyo.
Ni kweli.
Dada huyu akarudi kwa nyumba wakiwa wamejazana pale, akatoa sweta ya kwanza akaangusha chini, akatoa sweta ya pili akaweka chini, akatoa sweta ya tatu akaweka chini, akatoa sweta ya nne akaweka chini, akatoa sweta ya tano akaweka chini.
Hallelujah.
Akasema, haya yote nilikuwa nimevaa, lakini ninahisi baridi, ninahisi baridi vibaya sana, na hata ni siku muda mimi sijawahi kula. Vile umeomba joto imeniangukia ni sijawahi ona. Ninasikia mwili wangu yote inatoka jasho.
Na hata sasa hivi nitengeneze kitu nataka kukula. Kile Mungu anaweza fanya wanadamu hawajaona.
Hallelujah. Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo ni jina ambalo liko juu ya majina mengine yote. Biblia inasema kwamba alinyenyekea kiasi cha kukufa. Bwana akamkirimia jina lililo juu ya majina mengine yote, na kama kwenye jina hilo kila goti litapigwa. Ninakwambia hali yoyote ambayo inakutisha na kuogopesha, yote yanapiga magoti kwenye hilo jina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kila ulimi itakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Upende usipende, iko siku mama yangu, iko siku ndugu yangu, iko siku baba yangu utakiri jina hili.
Yeah.
Haijalishi utakiri kama uko kule kwa wote, haijalishi utakiri kama uko kule hospitalini, haijalishi utakiri kama uko kule gerezani.
Hallelujah.
You better do it as early as this, kwa sababu imeandikwa, iko siku kila mtu atakiri.
Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iko siku, hata kama unapuuza injili leo hii, hata kama unaona injili ni bure, iko siku utakiri, iko siku utagonga mwamba, utakumbuka jina hili. Jina hili kila ulimi itakiri na kwamba Yesu Kristo ni Bwana, na kila goti litapigwa kwenye hili jina.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapoenda kuabudu Bwana jioni ya leo, ni hali gani unapitia dada? Ni hali gani unapitia mama yangu na ndugu yangu? Mungu wetu anaweza. Anza tu kunena Bwana jioni ya leo. Anza tu.